Kanisa la Mungu kipindi cha mwisho. Katika siku hizi za mwisho, watu wa Mungu watakabiliwa na hatari zile zile zilizowapata Israeli wa zamani. Wale ambao hawatapokea maonyo yatokayo kwa Mungu wataanguka katika hatari zile zile kama ilivyokuwa kwa Israeli wa zamani na kukosa kuingia katika raha kwa kutoamini. Israeli wa zamani walipatwa na misiba kwa sababu ya mioyo yao isiyotakaswa na nia zao kutojiweka chini ya Mungu. Kukataliwa kwao kama taifa kulikuwa ni matokeo ya kutoamini kwa kujiamini, kutotubu, upofu wa akili na ugumu wa moyo. Katika historia yao tunayo ishara ya hatari inayotuonya mbele yetu. Jihadharini ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo wa kutoamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mawazo wa udhabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Kwa maelezo zaidi soma Wakorintho wa kwanza 10 fungu la kwanza hadi 12. Kanisa lililo vitani sio kanisa lililokwisha shinda, na dunia sio mbingu. Kanisa limeundwa na wanaume na wanawake wenye kukosea wasio wakamilifu, ambao lakini ni wanafunzi katika shule ya Kristo, ili wapewe mafunzo, waadhibishwe, waelimishwe kwa ajili ya uzima wa sasa na uzima ujao, uzima wa milele. Watu wengine wanaonekana kufikiri kuwa wanapoingia kanisani watajikuta kuwa matazamio yao yametimilizwa na kukutana na watu wakamilifu na wema. Ni wenye bidii sana katika imani yao, na wanapoona kasoro kwa washiriki wanasema, tuliwacha ulimwengu ili tusiwe na ushirika na watu waovu, kumbe uovu upo hapa pia. Na wanauliza kama walivyofanya watumwa katika mfano, je, magugu haya yametoka wapi? Lakini hatuhitaji kukata tamaa hivi, kwa maana Bwana hajaturuhusu kufikia hitimizo mawazoni kuwa kanisa ni kamilifu, na bidii zetu zote hazitakuwa na mafanikio katika kulifanya kanisa lililo vitani kuwa safi kama kanisa lililoshinda tayari. Kazi iko karibu kufungwa. Washiriki wa kanisa lililo vitani ambao wamethibitishwa kuwa waaminifu watakuwa kanisa lililoshinda. Hali ya kupenda anasa na majumba ya starehe kumeshamiri zaidi katika miji. Wazazi wengi wanaochagua makazi ya mijini kwa ajili ya watoto wao wakidhani kuwanufaisha kwa mengi makubwa, hupambana na majuto, na wakiwa wamechelewa mno ndipo hutubia na kujutia kosa lao mbaya. Miji ya leo inaharakisha kufanana na Sodoma na Gomora. Siku nyingi za mapumziko hupalilia hali ya kutopenda kazi na uvivu. Michezo ya kusisimua, kwenda kwenye majumba ya starehe ya sinema na maigizo, mashindano ya mbio za farasi, kamari na bahati nasibu, unywaji wa pombe na starehe zenye makelele huchochea kila tamaa ya mwili kufanya kazi zaidi. Vijana wanakumbwa na mkondo unaopendwa na wengi. Mambo mengi ya kushtua na kutisha vitakuja juu ya dunia, na majumba ya kifahari yaliyojengwa kwa gharama kubwa hakika yatakuwa ni magofu. Bwana hutoa maonyo kwa wakazi wa dunia kama vile alivyotoa maonyo kuhusu moto wa Chicago na moto wa Melbourne, London na mji wa New York. Mwisho u karibu na kila mji hauna budi kupinduliwa chini juu ya kila kitu. Kutakuwapo machafuko katika kila mji. Kila kitu ambacho chaweza kutikiswa hakina budi kutikiswa, na hatujui ni nini kitafuata baadaye. Hukumu zitakuwa ni sawa sawa na uovu wa watu na nuru ya kweli walioipokea. Laiti kama watu wa Mungu wangekuwa na ufahamu wa uharibifu unaokaribia sana kwa maelfu ya miji ambayo sasa imejiingiza katika ibada ya sanamu. Mungu anamuondoa roho wake kutoka miji miovu, ambayo imekuwa kama miji ya ulimwengu uliokuwa kabla ya gharika na kama Sodoma na Gomora. Majumba makubwa ya thamani sana, mambo ya kushangaza katika usanifu wa majengo, vyote hivi vitaharibiwa kwa ghafla pasipo kutegemea, wakati ule Bwana aonapo kuwa wale wanaovimiliki vitu hivi wamevuka mipaka ya msamaha. Uharibifu kwa moto na majumba hayo ya kifahari ambayo yalidhaniwa kuwa hayawezi kuteketezwa na moto ni kielelezo cha jinsi ambavyo kwa wakati mfupi majengo mazuri yaliyobuniwa na usanifu wa hali ya juu yataporomoka chini na kuwa magofu. Watu wataendelea kuinua majengo ya gharama kubwa yenye kugharimu mamilioni ya fedha. Umakini maalum watu wataelekeza kwa uzuri wake jinsi yalivyosanifiwa na pia uimara na udhabiti wa jinsi yalivyojengwa. Lakini Bwana amenielekeza kuwa pamoja na uimara wake usio wa kawaida na gharama kubwa iliyotumika kuyajenga, gharama ya kujionyesha nani amejenga la gharama kubwa kuliko mwingine, majengo haya yatashiriki katika ajali iliyopata hekalu la Yerusalemu mwaka wa 70 AD. Zaidi na zaidi, kwa kadri wakati unaposonga mbele, watu wetu itawalazimu kuihama miji. Kwa miaka kadhaa tumekuwa tukionywa kuwa ndugu zetu na dada zetu, hasa familia zenye watoto, wanapaswa kupanga kuihama miji kwa kadri njia ifungukapo mbele yao kufanya hivyo. Wengi watahitaji kufanya jitihada za ziada kwa bidii kusaidia katika kufungua njia. Lakini mpaka hapo uwezekano kwa ajili yao kuihama utakapopatikana, kwa wakati wote wadumupo kubakia mijini, wanapaswa kujishughulisha sana katika kufanya kazi ya umishonari, ijapokuwa eneo lao la kazi limebanika kiasi gani. Miji yetu inaongezeka katika uovu na inaendelea kuwa dhahiri zaidi na zaidi kuwa wale wabakiao ndani pasipo ulazima wowote hufanya hivyo kujitia katika hatari ya kupoteza wokovu wa roho zao. Miji mikubwa na miji midogo imezama katika dhambi na uhalifu wa maadili, lakini bado ndani yake wamo akina Lutu katika kila mji wa Sodoma. Japo kuna maovu mengi katika miji, kila mmoja wetu anashauriwa afuate utaratibu mwema na mpangilio mzuri ulio na mpango, bila kuharakisha kwa sababu ameusikia ujumbe motomoto wa kuihama miji. Mungu ahitaji watu walio na mipangilio ya kila jambo na kusudi ya kila tendo. Tusija tukajitia katika hasara ambayo tungepata ushindi. Kila hatua ichukuliwe vema katika kuitekeleza.